Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo.
Utukufu kwako ee Bwana.
Wakati ule Yesu alipofika ng'ambo katika tarafa ya Wagerasi, watu wawili waliopagawa na pepo wabaya walitoka kwenda kwenye makaburini, wakakutana naye. Walikuwa wakali sana, hata mtu asiweze kupita njia ile. Wakapiga kelele wakasema, "Tuna nini nawe, mwana wa Mungu? Je, umekuja hapa kututesa kabla ya majira yetu?" Pale karibu kulikuwako kundi kubwa la nguruwe malishoni. Pepo wabaya wakamwomba, "Ukitutoa ututume kuliingia kundi la nguruwe." Akawaambia, "Haya, nendeni." Wakatoka wakaingia katika nguruwe. Mara kundi lote wakateremka gengeni kwa mbio, wakatumbukia baharini, wakatota majini. Wachungaji wakakimbia kuelekea mjini, wakatangaza habari zote na yote yaliyowapata wenye pepo wabaya. Hapo mji wote ukatoka kumwona Yesu. Walipomwona walimsihi aondoke mipakani mwao. Injili ya Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Tamati ya somo la Injili inashangaza. Watu wa mji ama kijiji wanamuona Yesu na wanataka aondoke mipakani mwao, aondoke kabisa. Nilikuwa natarajia wangemuomba akae pamoja nao, lakini wanamuomba aondoke. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni watu wasiopenda haki, watu wasiopenda amani, umoja, watu wasiopenda maisha mazuri yanayotokana na Yesu, watu ambao wanataka kuendelea kuishi katika hali yao ya dhambi, hali ya pepo wa uchafu. Lakini Yesu Kristo anakuja kuondoa mabaya haya ndani yetu. Saa zingine sisi kama binadamu tunapenda kuishi katika hali ile ile ya kawaida, kiasi ya kwamba tunapopata mtu ambaye ana challenge status quo ama mtu ambaye ana challenge our mediocrity, yani ubaridi wetu kuwa hapo katikati, mtu ambaye anataka kusukuma kabisa, kuweka moto, tunataka mtu huyo aondoke kati yetu. Tunaona kama amekuja kutusumbua, lakini hivi ndio kazi ya Mungu inapaswa kufanya. Mitume pamoja na manabii, kazi yao ilikuwa ni kuja kuwapa watu changamoto ili watoke katika hali yao ya kawaida isiyompendeza Mungu na waweze kuingia katika hali ya kumpendeza Mungu. Kwa njia gani? Kwa kukemea maovu na mabaya ambayo yanaendelea, sana sana maovu ya ukosaji wa haki katika jamii. Kama vile tulivyosikia katika somo la kwanza, kulikuwa na ukosefu wa haki katika jamii hiyo, kwa sababu kulikuwa na uovu ambao umeendelea, na nabii Amosi akijulikana kama nabii wa haki anakuja kuichallenge ama kuipa changamoto na kukoroga watu, kuambia msiendelee kufurahia kuishi katika hali yenu ya kawaida. Ni lazima kukemea mabaya yaliyo katika hali ya kawaida na kuondoa mabaya yaliyo katika hali ya kawaida ili tuweze kumtolea Mwenyezi Mungu sadaka safi na yenye kupendeza. Kwa hivyo nabii huyu Amosi anatupatia pia sisi kama Wakristo nafasi ya kuangalia imani yetu kama Wakristo na kujiambia sisi tunapoendelea na maisha kanisani, tunapoendelea kuja kanisani, tunashiriki kwa njia inayofaa kikamilifu kwa ukweli. Naomba mtu mmoja afukuze mbwa inasumbua. Tunashiriki kwa njia inayofaa kwa ukweli, na katika jamii Ukristo wetu unaonekana.
Ama Ukristo wetu unaonekana katika kanisa tu, tukitoka tunasahau Ukristo. Nikumbusha hadithi aliyotupatia Askofu Mkuu wa Nyeri. Aliuliza kinyonga usiku rangi yake ni gani? Kwa sababu kinyonga anachukua rangi kulingana na mandhari yake. Kwa hivyo sasa sisi tumeambiwa pia na mwanamuziki mmoja, tusiwe kama kinyonga. Enyi ndugu wa Kristo, msiwe kama kinyonga. Kazi ya kinyonga ni kujibadilisha badilisha. Akiwa kanisani anachukua rangi ya kanisa, akienda mtaa anachukua rangi ya mtaa, akiwa kijijini anachukua rangi ya kijiji. Usiku anachukua rangi gani? Sijui, hakuna mtu ameona kinyonga usiku. Wengine anachukua rangi ya giza. Yaani kama sisi ni Wakristo tukuwe na rangi ile ile ya Ukristo kanisani, ya Ukristo katika jamii. Maadili yetu ya Kikristo, dini yetu na yale ambayo tunaamini yaonekane pia katika jamii, katika kutenda haki, katika kupenda. Tusiwe Wakristo mchana alafu usiku sisi ni watu wengine. Tusiwe Wakristo kanisani, lakini tukienda kijiji tuna siasa ya migawanyiko, ugomvi, fitina, chuki na kadhalika. Tunasahau Ukristo wetu. Tumekuwa na Ukristo ambao ni tunasema ni wa kundi, sectarian Christianity. Mimi ni Mkristo lakini Mkristo ambao ni wa kabila hili. Mimi ni Mkristo lakini Mkristo ambaye ninasikiliza huyu padri. Mimi ni Mkristo lakini ni Mkristo wa huyu askofu, sio huyu. Mimi ni Mkristo lakini sisikilizi ujumbe wote, ninachagua ujumbe wa kusikiliza. Leo wamesema nini, hiyo nakubali. Kesho wamesema nini, sikubali. Padri gani amehubiri, hiyo nasikia. Padri gani, huyu sisikii. Ukristo wetu sio wa kuchagua chagua. Ukristo wetu ni Ukristo kwa sababu tunasikiliza ujumbe wa Kristo ambao ni mmoja. Basi tuombe Yesu Kristo akuje akemee pepo, aondoe pepo chafu ambayo saa zingine inatuingia pia sisi wa Kristo na kutuweka migawanyiko, kutuweka chuki na kutufanya tuwe Wakristo ambao ni wa kugeuka geuka kama kinyonga. Aikemee, aondoe ndani yetu na itupe kule baharini. Unajua kwa nini Wayahudi walikuwa wanaogopa sana bahari? Wayahudi wanaogopa bahari kwa sababu ukisikia hadithi ya wafuasi wa Yesu wakati wa msukosuko, wakati wa Petro anaitwa na Yesu kutembea juu ya maji, anakuwa na wasiwasi alafu anazama, kwa sababu walikuwa wanajua bahari ni mahali ambapo kuna majini. Unasikia majini, neno majini. Wale pepo walipotolewa katika yule gerezani, yule mtu aliyekuwa na pepo, alipotolewa pepo, aliomba pepo wawekwe, pepo waliomba wawe wasiangamizwe, bali wawekwe katika nguruwe. Na Yesu Kristo akasikiliza ombi lao, akawaweka katika nguruwe, lakini akaamuru nguruwe waingie katika maji, ama nguruwe wakaenda wakaingia katika maji, na kule majini. Kwa hivyo nguruwe na wale pepo wakafa. Kwa hivyo Wayahudi wanaamini nguruwe waliingiza pepo ndani ya maji. Kwa hivyo wanaamini kwa maji kuna majini, kuna pepo, na basi walikuwa wanaogopa sana majini. Lakini Yesu Kristo katika kila jambo anatuonyesha yeye ni mfalme, ni mkuu. Jana alituliza dhoruba, umesikia katika masomo, na anatuliza kwa sababu ana uwezo wa kukemea pepo wabaya, kuondoa uchafu. Kwa hivyo huyu Yesu Kristo ana uwezo wa kukemea pepo pia ambayo inaweza kuwa ndani ya kanisa, ambayo inaweza kuwa ndani ya jimbo, pepo la ugawanyaji, pepo la chuki, pepo ya fitina, pepo la kutotazama mtazamo mmoja, wa kutokuwa na umoja, wa kutoelekea pamoja. Na aondoe pepo hili ili tuweze kuwa na kanisa safi, kanisa bora, kanisa yenye amani, kanisa yenye kudumisha mapendo na kuwaelekeza watu wote kwa Baba. Tumsifu Yesu Kristo.
Yeah.